Tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea mama akashindwa kubeba ujauzito ama baba akashindwa kutungisha mimba. Nimegawanya katika jinsia zote. Kwa wanawake tuangalie visababishi hasa vinavyopelekea mwanamke anashindwa kabisa kushika ujauzito. Kuna sababu ambazo ni za moja kwa moja na kuna sababu ambazo ni matokeo ya vitu fulani ndio inaweza ikapelekea pia mama kushindwa kushika ule ujauzito. Kwa hiyo hapa naweza nikavizungumzia vyote kwa pamoja, na ukae pamoja na mimi kuweza kusikiliza kwa umakini kabisa na kuweza kuelewa. Nikianza na wanawake, zipo sababu kadhaa ambazo naweza nikazielezea hapa na kila mmoja akaweza akaelewa kwamba ni kwa nini mama asiweze kushika ujauzito. Sababu ya kwanza tunasema ni umri. Tunatambua kwamba kwa mwanamke kuna ukomo wa hedhi ambayo kwetu sisi tunasema ni kuanzia miaka 45 na kuendelea. Wapo wanaowahi miaka 45, 40, 45 mpaka 55 watu wanaweza wakakoma hedhi. Kwa hiyo kwa mwanamke biologically tulivyoumbwa kwamba inaweza unazaliwa na mayai yako ya kutosha. Kwa kadri umri unavyoenda yale mayai unavyoyatoa yanaenda yanapungua. Kwa kadri umri unavyosonga ndivyo hivyo mayai, wingi wa mayai hupungua, lakini pia hata ubora wa mayai hupungua, hivyo hupelekea pia na uwezekano ama nafasi ya kushika ujauzito inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ni sababu mojawapo inayoweza kupelekea mama asipate ujauzito. Lakini kitu kingine ni lifestyle. Lifestyle pia inaweza ikapelekea mama kushindwa kushika ujauzito. Ninaposema lifestyle naongelea mama ambaye ni mvutaji wa sigara kupindukia, mnywaji pombe, ulaji usiofaa, kutokufanya mazoezi, vyote vinaweza vikapelekea pia mama kupata ujauzito. Kwa hiyo mambo kama hayo. Lakini pia kitu kingine kinaweza kupelekea kutopata ujauzito ni uzito uliokithiri. Ndio maana unapokuja kutafuta guidance kwamba mimi sishiki ujauzito, utakuuliza uzito wako ukoje kulingana na urefu wako. Lazima tuangalie ile BMI na kuweza kujua kama uzito umekithiri, tutakushauri pia namna ya kupunguza uzito, kwa sababu yote inachangia kufanya mvurugiko wa homoni kuwepo, mwisho wa siku mama akashindwa kushika ujauzito. Lakini kitu kingine tunasema ni msongo wa mawazo uliokithiri. Tunajua sio sababu ya moja kwa moja, inaweza ikapelekea pia mama kuwa na msongo wa mawazo, mwisho wa siku akashindwa kubeba ujauzito. Hiyo ni kitu ambacho kinatokea kabisa. Lakini kitu kingine tunasema ni mvurugiko wa homoni. Msongo wa mawazo unaweza ukapelekea mama kupata mvurugiko wa homoni, na akishapata mvurugiko wa homoni, homoni zisipohuiana, unakuwa na nafasi ndogo sana ya kuweza kushika ujauzito mpaka upate yale matibabu ama ile huduma kuweza kusaidia kuweka ile hormones katika usawa ambao unastahili. Progesterone na estrogen kwa wanawake kuweza kusaidia kushika ujauzito kwa haraka. Lakini pia sababu nyingine ni mwanamke kutokuwa na uwezo wa kupevusha mayai, kwa kitaalamu tunaita anovulation. Mwanamke anaona siku zake kama kawaida ama anapata period yake kama kawaida, lakini ule uwezo wa kuweza kupevusha mayai kila mwezi anakosa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa wanawake wengi wananiuliza, midwife, tufanyeje? Mbona mimi napata siku zangu kama kawaida lakini sina uwezo wa kubeba ujauzito? Ni kweli hata wale ambao ni wagumba kabisa, ugumba wa kudumu, anaingia kwenye siku zake kawaida lakini hana uwezo wa kubeba ujauzito. Kwa hiyo ndo kama hivi inatokea. Mama anaona siku zake lakini uwezo wa kupevusha mayai ili mimba iweze kutungwa hana, kwa hiyo hataweza kubeba ujauzito. Lakini kitu kingine kinachopelekea ni uvimbe kwenye kizazi. Kuwa na vimbe kwenye vizazi pia inakutengeneza ukuta wa mimba kuwa mgumu na kusababisha ile hali ya kubeba ujauzito kupungua kwa mwanamke. Lakini pia ni mirija kuziba. Mirija kuziba, sababu za mirija kuziba zipo nyingi, huenda ni PID sugu, magonjwa ya zinaa ya mara kwa mara ambayo hayatibiwi, mwisho wa siku inapelekea mama anashindwa kufanyaje? Anashindwa kushika ujauzito, mirija inaziba. Ndio ile utasikia utaenda hospitali utaambiwa zibua mirija, mirija imeziba na mambo mengine kama hayo. Lakini tuangalie sababu nyingine kwa upande wa wanaume. Yes, kwa upande wa wanaume tuangalie ni sababu zipi ambazo zinaweza zikapelekea baba Kutokuweza kushika ujauzito. Kwa upande wa wanaume, sababu mojawapo kubwa ambayo inaweza ikapelekea baba kushinda kutungisha mimba.